Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibara pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili watatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Safari hii anakwenda kulitafuta taji lake lingine la 5 msimu huu, akiweza kufanikiwa atakuwa ameweza kuchukua mara 4 mfululizo. Nafahamu mnyama Simba alikuwa anawakilisha mashindano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho, ambako bahati kuweza kuwa kwake safari hii ameweza kurejea tena kwenye ligi kuu Tanzania bara. Anazidiwa takriban alama 13 na mpinzani wake Yanga ambaye yuko juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa hivi. Lakini wekundu wa Msimbazi hawana hofu kuhusiana na ubingwa, kwani wana imani uko mbele Yanga atakwenda kuharibu na mwisho wa siku watapita kwa kasi ya 4G na kombe la ligi kuu Tanzania bara kama ilivyokuwa kwa misimu mingine ambapo Yanga alikuwa akiweza kuongoza kama hivi, lakini mwisho wa siku akaanza kuharibu na Simba akaonesha ubora kwa kupitia kwa udhaifu wa Yanga. Sasa unafahamu kwamba mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kwa siku hii ya leo tena unapigwa kwa mnyama Simba, ambapo anamualika hapa, anazungumzia Ruvu Shooting ya Masau Bwire. Unafahamu kwamba mchezo uliopita Simba aliweza kupata sare ya bao 2-2, lakini leo hii wanakuambia kwamba wanahitaji ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kulitetea taji lao la 5. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia bwana Haishi bwana Clatous Chota Chama kumlazi, huyu ni Chama. Unafahamu Chama, kuna kuwepo na taarifa kuhusiana na Chama kuweza kuzinguana pamoja na kocha wake. Hapa nazungumzia Pablo Martin Franco, huku sababu kubwa ikiweza kuhusishwa ugomvi huo uliweza kutokea siku ya dabi ya Kariakoo ambapo walipokuwa vyumbani, Chama alipokuwa anapewa maelekezo, yeye alikuwa akiendelea na mambo yake mengine, kitendo ambacho kikaonesha ni utovu wa nidhamu ambao ameweza kufanya Chama, na mwisho wa siku kocha Gomez akaamua kuweza kumvulisha jezi kipindi cha kwanza tu. Waliporudi kipindi cha pili akaweza kuingia Rally Bwalya. Watu wakaanza kujiuliza kwa nini Chama ameweza kutolewa mapema. Kumbe issue ilikuwa ni baada ya kuweza kuzinguana kwenye vyumba vya kuweza kubadilishia nguo. Sasa issue ambayo ilikuwa inaendelea ni kuhusiana na Chama, mchezo uliofuata hakuweza kutokea na hakuwa ni mgonjwa wala hakukuwa na sababu zingine ambazo zingemfanya Chama asiweze kutokea kwenye mchezo huo wa Namungo, lakini hakuwepo. Sasa unaambiwa baada ya kuweza kutokuwepo na mchezo huo, unaambiwa na mchezo huu bwana Chama hatokuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba pale kwa Mkapa dhidi ya Ruvu Shooting, na sababu bado hazijawekwa wazi. Je, Chama ni yeye ndo anayegoma kuweza kucheza ama ni kocha Pablo ndo anashikilia msimamo wake wa kuweza kumnyoosha kinidhamu mchezaji wake bwana Clatous Chota Chama? Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kinachoendelea kati Wawili hawa hapa nazungumzia Chama pamoja na kocha wake, kocha Pablo Martin Franco. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hiki kinachoendelea.